Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nami narudia wito wa Mheshimiwa Waziri, maji haya yawafikie wananchi. Wananchi wanahitaji maji, sio kuona matenki ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo wizara ifanye juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba yale maji sasa yanawafikia wananchi, ili wananchi waweze kufaidika na upendeleo tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kupewa Ziwa Victoria katika nchi yetu. Na nimeagiza pia, na Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa, nataka haya maji yaliyofika Tabora yafike Urambo, yafike Sikonge na yafike Kaliua. Na bahati nzuri kuna saving ya fedha karibu bilioni 20 na ngapi? 23, 25. Hizi bilioni 25 tulizookoa sasa zikaendelee kupeleka miradi kwenye hizo wilaya tatu ambazo nazo zinahitaji maji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu tutautunza vizuri. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza makandarasi wote watatu kutoka India, kampuni ya Mega Engineering Infrastructure Limited, kampuni ya Resen na Turbo iliyoshirikiana na Shriram EPC na kampuni ya Afcons iliyoshirikiana na SMC kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati, chini ya kampuni ya ushauri ya Wapco Limited ambayo nayo inatoka India. Kama mlivyosikia, mradi ulianza mwezi Agosti 2017 na umekamilika mwezi Februari 2020.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.